Yes, welcome back. It is another beautiful time, beautiful day. Karibu sana tuweze kuangazia na kutizama yale masuala mbalimbali ya kimichezo ambayo yanajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Karibu sana. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho unastahili kukipata kutokea hapa. Kama bado hujaungana na sisi, basi bado uko right, yani bado uko kwenye wakati ambao ni sahihi zaidi. Basi hakikisha unabonyeza button ya subscribe hivi sasa, alafu alama kengele. Twende sawa mtu wangu. Hizi ni ripoti maalum kutoka kule nchini Morocco kwenye mji wa Marrakech. Siku mji ambao siku ya Jumamosi utakwenda kuchafuka na damu, jezi yenye rangi nyekundu, yani mithili ya damu hivi, kwa sababu yes, ni siku ambayo Wydad Casablanca anahitaji pointi. Simba Sport Club anahitaji kujiweka kwenye mazingira mazuri zaidi ya kuweza kusonga mbele kwenye michuano hii ya CAF Champions League. Wydad akiwa hana pointi yoyote, Simba akiwa na pointi mbili. Simba anahitaji ushindi wa aina yoyote ama sare ya aina yoyote ile ili kusudi aondoke na pointi moja, alafu mchezo mwingine atakuja kumaliza nyumbani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hivyo kesho ni kizaazaa, lakini Benchika nafikiri anayo dawa ya hawa jamaa kwa sababu tayari ana uzoefu wa muda mrefu wa kucheza mechi hizi na anafahamu mechi hizi za Uarabuni kwa sababu yeye alibobea zaidi upande huo. Mazoezi ya kuweka miili sawa baada ya safari ya kutokea Tanzania kuja hapa Morocco yameweza kufanyika kwa upande wa Simba Sport Club, wachezaji wakijiweka sawa ili kusudi kujiandaa na mchezo wa siku ya Jumamosi, mchezo ambao huenda ukawa ni mchezo wa ushindani zaidi kwenye hatua hii ya makundi. Simba Sport Club wanahitaji pointi, Wydad Casablanca wapo kwenye hali mbaya zaidi, wanahitaji point. Wana comment ni nyingi zaidi kutoka kwa wadau mashabiki wa Simba Sport Club na wapenzi wa mpira kwa ujumla. Anasema kama unaipenda Simba gonga like hapa. Anasema shabiki wa mnyama shusha like. Anasema sasa Onana hata koti mnampa la nini sasa, mwacheni hivyo hivyo tu. Anasema Al Salum the best goalkeeper. Anasema yote sawa, lakini hii timu binafsi kabisa ninaipenda, yani hii ni Man U, takuja kuniua kabisa kabisa. Huyo ni shabiki. Anasema mbona kama kramu hapo kwenye picha Inonga. Anasema mjitahidi wana Simba tupate hata sare itatulipa, ila msikubali kufungwa. Anasema wale Waarabu koko tutapiga kama mbaazi. Lakini pia anasema Onana raundi hii nampokonya dada yangu. Okay. Hiyo ni comment kutoka kwa mdau huyu. Anasema unyama kazini. Lakini pia anasema wadada. Okay, noma sana. Anasema da, kila nikimwona Onana nguvu kwa miguu inaisha. All on all, ushindi wetu Simba. Anasema kama wako serious vile, kumbe wote wazee. Tunataka mchezo wa kesho kutwa uwe very very good. Anasema nasikia wamewapeleka wachezaji wetu Iringa ya Morocco. Anasema kazi kazi wanangu. Yes, huyu anasema masela zetu hawa. Anasema masela zetu hawa. Anasema okay, sawa. Comment ni nyingi sana. Anasema Simba nguvu moja. Anasema chama tawala kiboko ya Waarabu. Anasema jamani, Onana naye ni mwanadamu, leo mpumzisheni. Anasema Onana anaweka mwili sawa kwa ajili ya nini? Anasema nina imani na nyie. Anasema mshujaa wetu inshallah. God bless you Simba, Tanzania nguvu moja forever. Mapambano yanaendelea, hakuna kuferi. Okay, hizo ni comment tu. Anasema mazoezi yakiisha mwambieni kabisa Onana achangamke, maana majamaa yameshinda leo tatu. Anasema mambo ni moto. Anasema mtu akiona hizi picha ataona kama mko serious kweli, kumbe nashauri uongozi huyu Ayubu apewe mkataba mrefu, maana nahisi atakuja kuwa msaada kwetu, maana Manula bado tumwache endelee kupona taratibu, tusimharakishe. Hiyo ni comment. Anasema okay, sawa, hizo ni comment kutoka kwa wadau na mashabiki wa soka. Pia wewe unaweza ukashusha comment yako hapo chini ya video hii ili kusudi tuweze kwenda sawa. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa.